Kila mtu aliyetumwa kwako kukusaidia, kila baraka iliyotumwa kwako kukujia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuchelewa hakutakuwa fungu lako. Kama Rebeka aliweza kutambua yule mwanaume aliyekuja kwa ajili ya kuposa na akamnywesha maji na ngamia wake, na yeye akapata nafasi ya kuingia kwenye ukoo uliobarikiwa. Nami natangaza kwa jina la Yesu usiku wa leo, kila namna ya kucheleweshwa, kila namna ya kuvutwa nyuma, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja hiyo baraka, tunavunja hiyo mipaka, hizo beria zilizosimama mbele yako ili kukuchelewesha, kwa mamlaka ya jina la Yesu na zikavunjike. Bwana afungue macho yako, Bwana afungue macho yako uone kila baraka ya Bwana inapoachiliwa kwenye maisha yako. Bwana akufungue macho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Macho yako yafunguke. Yes, iko roho ya kuchelewesha, ni roho kamili. Kila siku unasema nitafanya kesho, kila siku nitafanya kesho. Ni barua ya maombi ya kazi. The earlier the better. Unapofanya mapema ndio bora zaidi. The early bird catch the worm. Anayewahi ndege ndo anayekamata chakula chake. Wewe barua ya kazi, barua ya kuomba kazi, kila siku nitafanya kesho, kila siku nitafanya kesho, kila siku nitafanya kesho. Roho wa Mungu anaweka wazo ndani yako, kila siku nitafanya kesho, kila siku nitafanya kesho. Unakuja unapita, unashangaa lile wazo kuna mtu mwingine analifanya. Kwa nini? Kwa sababu you are delaying, unachelewa. Baraka za Mungu huwa zina expiry date. Baraka za Mungu huwa zina muda wa kuexpire. Mungu akikupa neno la ufunuo ndani ya moyo wako, ukichelewa kulifanya, majira na nyakati ambazo Mungu alipanga kukubariki, usipofanya wakati huo, hilo jambo linayeyuka, linaondoka. Utakapoenda kufanya nje ya majira ambayo Bwana alikupa, unakwenda unafanya kwa nguvu zako, baraka ya Mungu haiko hapo, wingu limekwisha kuondoka. Niko hapa kwa jina la Bwana wa majeshi. Kila namna, kila mpango wa adui ambao umepangwa kukuchelewesha, kuchelewesha baraka zako kwenye uchumi, kuchelewesha baraka zako kwenye mahusiano, kuchelewesha baraka zako kiroho, kuchelewesha baraka zako kwenye afya, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba usiku wa leo neema ya Bwana inaachiliwa, ya kwamba usiku wa leo nguvu za yule adui lazima zikuachie. Kama vile nta inavyoyeyuka mbele ya moto, ndivyo na huo ugonjwa ambao umekaa kwa muda mrefu kwenye maisha yako unakataa kupona, leo Bwana anakwenda kukuganga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anapendezwa na watu ambao wanafanya kwa kasi. Alipoagiza wana wa Israeli wanapokula Pasaka, aliwaambia wamle upesi. Alitaka wamle upesi. Mungu hapendezwi na ugoigoi, hapendezwi na watu wanaochelewa chelewa, hapendezwi. Anataka watu wanaofanya jambo kwa muda, wanaofanya jambo kwa mapema. Ifahamike kwamba a delayed obedience is disobedience. A delayed obedience is disobedience. Utii uliochelewa ni kiburi. Utii wowote uliochelewa ni kiburi. Tunamheshimu mtu kuwa ni mtii pale ambapo anafanya kwa wakati. Wewe jaribu kuwaza, una mtoto wako, unamwambia nenda kachukulie maji ya kunywa. Kabla hajaenda kuchukua maji kwa kunywa, anatembea kwa dogo kidogo kidogo, anapita, anaangalia huku na huko, baadaye ndo analeta maji. Bila shaka utaona si mtoto mtii. Kuna uhusiano mkubwa kati ya utii na kufanya kwa haraka lile ulilotumwa. Sasa Mungu anakutuma jambo, anakwambia ile nguo yako peleka fulani, mpelekee mtu fulani. Mungu anakutuma jambo, ile hela yako, kuna mchango umetangazwa kanisani, peleka.
Kile chakula kampe mtu fulani. Lakini kwa jinsi ambavyo unakuwa mzito kwenda kufanya, ndivyo ambavyo unachelewa kupokea kutoka kwa Bwana. Kawaida ya mikono inayotoa inakuwa iko tupu namna hii, na ikisha kuwa tupu inakuwa rahisi kupokea kutoka kwa Bwana. Mikono ambayo inaagizwa na Mungu kutoa inabaki imeshikilia hivyo hivyo ilivyoshikilia, itabaki imeshika hivyo ulivyobaki navyo. Huwezi kuongeza kasi ya kufanikiwa kwako kwa sababu umeng'ang'ania hicho ulichokishika. Kuna tajiri mmoja alikuwa anajitoa sana kumtolea Mungu. Alikuwa anatoa kwa wingi, lakini kadri alivyokuwa anatoa kwa wingi ndivyo ambavyo alizidi kubarikiwa na kufanikiwa. Kuna wakati waandishi wa habari wakaenda kumfanyia interview, wakamuuliza, bosi, inakuwaje unavyotoa vitu kwa wingi kiasi hiki, mbona haupungukiwi? Akasema hivi, nikichota kiganja changu kumpa Mungu na Mungu anachota kiganja chake.